Bwana mpenzi mtazamaji wa Planta Media, na hapa tupo katika our fest bwana, katika tuzo ambazo zinatolewa na mwanadada Monalisa. Bwana, Planta Media tumejizatiti zaidi kukusogezea vitu ambavyo vilivyo bomba kabisa na vitamu. Bwana, twende moja kwa moja tukupeleke katika matukio zaidi na zaidi. Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Riyama, wewe ni dada yangu, umeolewa na unafanya tasnia hii ya Bongo Movie. Watu wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Yani wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Wewe ni kitu gani ambacho kinakufanya udumu kwenye ndoa alafu bado ufanye maigizo ambayo watu wengi wanafikiri unaweza ukafanya alafu ukawa unafanya mambo ambayo sio mazuri?
Mi pia nafikiri ama kwa upande wangu ni umri wangu tayari umeniruhusu. Unajua wakati mwingine hivi vitu sio tu vya kukurupukia. Kusema tu ndoa niolewe kwa sababu mimi ni msichana tayari nimekuwa msichana niolewe. Ndoa inahitaji ukomavu wa akili. Ndoa inahitaji subira. Ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inahitaji amani. Na pia ndoa inahitaji mke yule ambaye Mungu atakupa au mume yule Mungu utamuomba atakupa. Sio tu mtakutana mtaweza kuoana, hamtaweza kuishi. Kikubwa kuliko yote ni kuvumiliana mapungufu ya kila mmoja kwa mwenziwe. Kuvumiliana mapungufu kila mmoja kwa mwenziwe. Nikimaanisha kila mmoja na mapungufu yake. Pengine anaweza asiwe mabaya, madogo, na hayo ndio mabaya zaidi. Ukisema mimi siwezi, sitaki, utachagua kila mtu, mwisho wa siku utabaki peke yako. Hata mwenyewe utajiogopa, utajibagua. Kwa kifupi, muda wangu mimi umeniruhusu. Kwa hiyo pia naitaka kuangalia ndoa, angalie na umri pia, umri wake. Pia kwa sisi wanawake sana. So sisi wamama saa nyingine tunajuaga wenye maamuzi yetu tukiamua. Baadhi yetu mtu anaamua tu, ameamua hivyo, na amelala ameamka, sitaki, sitaki, imeisha. Tunajijua. Lakini tujaribu kuangalia umri kama unakuruhusu, kwa sababu kuachana ni kitu cha kawaida pia. Sio kwamba ni ajabu au hakijawahi kutokea hata enzi hizo. Watu waliachana, walioana wakaachana. Lakini je, unaangalia hii ni kweli sababu ambayo inanifanya mimi nitoke kwenye ndoa yangu? Si umenielewa? Na ukiamua kuingia kwenye ndoa, hakikisha umeingia kweli. So unaingia kwenye ndoa, simu yako yako. Hiyo sio ndoa brother.
Kwa kumalizia, wanaosema mume wako kipenzi chako ni kibenteni.
Kibenteni haoi. Kibenteni ni ganda la ndizi. Kazi yake kuteleza. Mwanaume akifikia kuoa ujue ni shababi anaoa. Umenielewa eh? Ukiona mwanaume anaoa, huyo ni shababi, ni mwanaume anaoa. Mwanaume sio wallet. Mwanaume sio suruali na mwanaume sio mashine. Tumeelewana vizuri? Ukipata mwanaume ambaye anakuelewa wewe mapungufu yako zaidi kuliko mazuri yako, umepata mume. Ukipata mwanamke, tena mimi naamini kabisa mapungufu yangu mimi ni mengi kwa mume wangu kuliko yeye kwangu. Nakwambia ukweli, lakini amenielewa. Mimi kanikuta leo sina tabaskeli. Kwa hiyo huyo kibenteni kaja kwangu anafuata nini? Kazi zenyewe zile nalipwa sio 500,000, sijui laki ngapi, kwa sababu ya upole wangu, huruma yangu, nasaidia wenzangu. Kanikuta niko hivyo. Kwa hiyo kafuata nini mimi kwangu? Lakini tu ni mwanaume ambaye mimi ni mke wa maisha yake. Tulikutana miaka 10 iliyopita. Lakini bado alikuwa leo hana ndevu. Kwa hiyo leo alipoota ndevu kidogo. Mwenzangu saizi namba kibenteni pale mwanzo singeshtakiwa ningeambiwa na mbaka.
Ni our festival ambapo ni tuzo ambazo zimeweza kutolewa na mwanamama Monalisa.
Sasa mbona zote unazoea bwana?
Ehe, ni sheria yetu sisi.
Hao ndio sheria.
Asante.
Ehe.
Riyama, kwanza hongera sana.
Asante, asante sana.
Tuzo zimeweza kutolewa, tumeziona, na wewe umeweza kujipatia tuzo. Unalizungumziaje kwanza ila hapa swala la mwanamama Monalisa kuanzisha tuzo hizi hapa kwa kina mama?
Kwanza nimelipokea vizuri, na kwenye kulizungumzia nasema pia kwetu tujifunze. Monalisa hakufanya choyo.
Monalisa amefanya kitu, wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke, lakini yeye ametaka kubadilisha huo usemi. Amefanya yeye mwanamke na amewapa wanawake wenziwe. Kwa hiyo mi kwangu naichukulia ni naiheshimu sana.
Kwanza tusiende mbali sana. Mimi nilikuwa nataka uambie wale ambao wana maneno yale ya chokochoko. Mara nyingi tumezoea kukuona ukiigiza zile movie zako zile. Waambie wale ambao hawapendi maendeleo yako kwanza, maneno mawili tu kwanza.
Watu ambao hawapendi maendeleo yangu siwezi kuwapa maneno. Nikiwapa maneno wataacha kuchukia. Wakichukia mimi sitaweza kuendelea. Wao wakichukia kwangu changamoto, mimi nazidi tu kutoboa. Kwa hiyo wale ambao wananichukia mimi nawaambia tu kwamba Mungu hapendi tuchukiane, kwa sababu mimi pia siwachukii. Wanipende tu, kwa sababu siku za kuishi ni chache. Leo utanichukia ni hai, nikifa utajiliza na msibani utakuja utafanya unanijua. Kwa hiyo si kitu kizuri, tupendane tu, tusichukiane kwa sababu hakuna sababu. Kila mtu ana riski yake Mungu aliyomwandikia. Unaweza ukanichukia mimi maskini, pengine chako wewe Mungu akuandikia kikubwa kuliko unachopata mimi. Ukajizibia bure wewe riski yako kwa sababu unanichukia mimi, unaifunga nafsi yako, unafunga na riski zako. Kwa hiyo tufurahiane tu, maisha mafupi, tupendane.
Sawa. Saizi tunaona tasnia ya Bongo Movie inakuja vizuri kwa upande wa kina dada na wakina mama. Kwa upande wako wewe ni msanii gani ambaye unamwangalia unamuona anafanya vizuri zaidi na hata unaweza ukasema anapita njia zako?
Mimi naweza kusema wasanii wote ni wazuri na wasanii wote wanafanya kazi vizuri, lakini mimi ninayemuona, mi Mariam Ismail namuonea mbali sana. Mariam Ismail ni msanii mzuri sana. Mariam Ismail ni msanii ambaye anajua anachokifanya, hamsumbui director. Nampenda sana udada na ninamuombea baraka zote, na najiona mimi kabisa yani, na naamini huko mbele atakuwa mkali sana. Wampe nafasi tu, wampe nafasi Mariam Ismail, wampe nafasi. Ni msanii mzuri sana, yani ataleta mapinduzi mazuri sana.
Tumemwona Monalisa anafanya vizuri, lakini wewe pia na wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri na wanafanya vizuri pia, wa kike tunazungumzia hapa. Kwa upande wako wewe, nataka nikugusie kidogo tu kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu ambaye anafanya vizuri sana na tumeweza kuona akitoa baadhi ya movie. Kwa upande wako wewe, sawa, hatujamuona saizi katika harakati hizi za Bongo Movie, si ndio? Kwa upande wako wewe, unaweza ukasema neno gani kuhusiana na ukimya wake na vile ambavyo tulikuwa tumemzoea awali na kwa sasa?
Mimi unajua, kwanza ni dhambi kwanza kumsemea mtu. Hilo kwanza ni dhambi kwa sababu mwenyewe hayupo. Unajua mtu akiwa yupo ukimsemea nayo inakuwa si kitu kizuri. Lakini ninachoweza kusema ni Wema msanii mzuri. Amini, Wema ni msanii mzuri na hata pia anaofanya nao kazi, director wake ni Mandipanya, pia ni director mzuri. Naamini ukimya wake huenda akawa anajipanga, kwa sababu ukiona kobe kainama jua anatunga sheria. Hata Mona hajakurupuka tu tukaona hivi, naamini alijipanga kwa muda na leo hii ndoto yake imetimia. Kwa hiyo hata na yeye naamini pia anajipanga na kazi zake, na vile vile tupende kuombeana mazuri, kwa sababu unapomwombea mwenzio mazuri Mungu pia anakubariki. Unapomwombea mwenzio mabaya, kwanza ule ubaya unakuja kwa upande wako, alafu unaona je, ni nzuri? Kiufupi tu tupende, tuzungumziane mazuri, tupende kwenye vinywa vyetu kuneneana mazuri.
Mpaka sasa umepokea tuzo, mipango yako ikoje kuhusiana na kazi zako ambazo tunategemea kuziona kazi nyingi zaidi, yani pangaje ili kuendelea kuwaburuza huku kwenye tuzo?
Mimi kikazi najipanga tu vizuri, nina kazi mbili. Ndio kama tunavyojua tu soko kidogo limeyumba hapa na pale, lakini naamini kwa kazi ambazo watu tunazifanya tukipata soko zuri basi tutarudi kwa kishindo sana sokoni. Kubwa tu tujaribu kurudi tu kwa jamii yetu, kwa mashabiki zetu, tusifanye tunavyovitaka sisi. Miluzi mingi inapoteza mbwa msituni.
Hatuwezi kusikiliza kila kile ambacho huyu anataka, huyu anataka, anataka, lakini tunajaribu kujumlisha yani tuseme zile changamoto ambazo wanatupa, alafu tuzifanyie kazi, alafu tufanye kitu kizuri ambacho wao pia sisi kitatupendeza na mashabiki zetu pia kitawapendeza, kwa sababu zile movie tukifanya hatujiuzii sisi, kuna watu ambao wananunua. Tunapaswa sana tuwaheshimu sana wale hao mabosi tunawapelekea kununua na mashabiki zetu ambao tunawapelekea ile kazi, tusifanye tunavyotaka sisi.
Monalisa ameweza kufanikisha hiki hapa kitu ambacho wakina mama wameweza kujitokeza.
Ndiyo.
Unaweza ukasema aongeze kitu gani na kipi ili tuzo hizi hapa ziweze kuwa vizuri zaidi?
Njia ameshatengeneza. Kwa hiyo kitu ambacho mimi namuomba aongeze ari na kasi, asikate tamaa. Ndoto yake ni kubwa sana na inshallah Mungu atamjalia itatimia akiwa hai, na njia atatengeneza. Tukiwa hai tutapita, tukiondoka watoto wetu watapita, hata wadogo zetu pia watapita. Unajua mtu yoyote anayefanikiwa sio lazima awe damu yako au ndugu yako. Hata ndugu wa mwenzio akifanikiwa ni wa kwako, kwa sababu atakayekufa kesho humjui. Na ndio maana unakuta mtu anapata ajali anakufa, anastiriwa na mtu mwingine, lakini mtu wake aliotegemea huyu ndo atanistiri hayupo pale kwa wakati ule. Kwa hiyo njia yake ni nzuri, Mungu amuongoze, wapite wengi inshallah, na asikate tamaa, sisi tuko pamoja naye.
Asante sana. Hii hapa ni Planta Media.